Mimi kama mwanachama wa Simba nashauri kwamba tujiondoe katika ligi ya Tanzania.
Ndio wapi sasa?
Tujiondoe tuende tukacheza hata visiwani Kwenye ligi kuu yao, au tuende tukacheza hata Kenya kwenye ligi, kwa sababu katika ligi ya Tanzania ushindani hamna.
Zanzibar.
Unajua mwandishi, ndo hayo inakuja, ndo nakuja hapo kwamba Yanga wenyewe kocha wao alikiri Ramovic kwamba kwenye ligi ushindani haupati, intensity ya mpira hamna.
Unaungana na maneno ya kocha Sida wake.
Hiyo inatokana na kauli yake kwamba haoni Yanga wanapewa ushindani katika ligi kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yanga kudhamini timu 8 katika ligi kuu. Hiyo ndo sababu kubwa kwa nini sisi Simba tunapocheza watu wanaahidiwa hela, tunapewa upinzani mkubwa eh? Kwa nini? Unajua vitu vingine viko wazi na vinajionyesha eh? Kwa hiyo mimi naomba pia kwamba TFF na bodi, unajua mwandishi, leo sisi Tanzania tunashika nafasi ya 4 katika ligi bora. Nafasi ya 4 katika ligi bora imetokana na klabu ya Simba. Na mimi nasema hivi, tukiamua na tukiamua kweli kwamba tujiondoe katika hii ligi, hii ligi hata nafasi ya 15 20 haishiki. Hamna kama Simba.
Simba ndio ambayo inabeba ligi kuu.
Unajua na sababu yake pia kwamba leo Simba inawakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa.
Sababu
Hamna klabu yoyote katika Tanzania inayopeperusha bendera kimataifa zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaibeba taifa letu pia, na kama Simba wakiamua tuondoke katika ligi kuu, hiyo timu hamna katika Tanzania ambayo inaweza ikashiriki mashindano ya kimataifa.
Taifa kwa umma, Tanzania Football Federation, barua yenyewe hii hapa. Unaiona barua ilitoka na shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii hapo barua. Hiyo nasomea dakika moja, nasomea. Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7 mwaka 2022 nimepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza, maana yake co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu swala hilo. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Februari 7 mwaka 2022. Umeelewa? Barua hiyo ikitoka baadaye TFF nani walivyojitoa GSM na ile pesa yao bilioni 1 hawakuichukua, wakaiacha TFF mpaka leo. Unanielewa? GSM baada ya kuona ile haiwezekani, akaja na staili ya ukoloni mamboleo. Nini maana ukoloni mamboleo? Kumtawala mtu akiwa na akili timamu. Unaelewa? Akaja kwa mfumo wa kudhamini timu moja moja. Anaifuata na Mungu, anaipa hela, anaidhamini. Na taarifa za Cuba mpaka saa hizi JKT wa discuss muda wote watasign new contract. Juzi umeona Kigoma kabla ya mechi ameongezea mkataba wa Mashujaa. Maana yake nini? Kapo milioni 75 Mashujaa kuongeza mkataba ule wa udhamini kutumia kinywa cha Jibuti.